Na mkadhi mkuu Sheikh Athman Abdul Halim Hussein ambaye amefariki dunia usiku kuamkia leo anazikwa leo hii katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka viongozi mbalimbali wamefika katika eneo anakozikwa kwenye maziara ya kikoani, na ambapo pia gavana wa kaunti ya Mombasa amefika katika eneo hilo kwa ajili ya mazishi hayo. Hebu tuvuke tupate kusikiliza kinachoendelea katika shughuli hiyo ya mazishi.
Tumwombee Allah azza wa jalla amrehemu, Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri kwa yale mengi ambayo ameyafanya, na Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake sisi pamoja na yeye, kama alivyotangulia kusema ndugu yetu Abdul Latif, wiki hizi mbili au miezi hii ambayo imetupita ni miezi ambayo kwa hakika imebeba misiba mikubwa ya kuondokewa na wanazuoni, kwa hii hadithi ambayo imesoma sasa hivi na ndugu yetu, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Tumeondokewa na amiri wa Majlis Ulama Nairobi Sheikh Tangal, tumeondokewa kadhalika leo na Sheikh Abdul Halim, leo kadhalika kumeondoka na moja katika kibaru al-Qurra mji wa Iraq. Leo tumeondokewa kadhalika au jana siku ile ile masaa yale yale aliyoondoka Sheikh Abdul Halim, kadhalika ameondoka duniani Sheikh Rabi al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Na hawa ni wanazuoni na hawa ni wasomi wa ahli sunnati wal jamaa. Allah azza wa jalla awajaze khairi, na Allah azza wa jalla yataqabbalahum fi as-salihin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair jazaa Dr. Islam Muhammad Islam. Kuna ujumbe wa familia, vile vile kuna ujumbe wa pili wa kutoka Nairobi. Ujumbe wa kwanza kwa familia waelekezwa wa idara ya mahakama ya Kenya, Judiciary. Sisi kama familia tuishukuru idara ya mahakama ya Kenya chini ya uongozi wa Chief Justice Lady Martha Koome kwa kusimama imara na matibabu ya ndugu yetu rahimahullah rahmatan wasia. Safari kupangwa na kuondoka kwenda India ilichukua siku 3 peke yake. Kwa hivyo zile ijraat za kupanga namna ya matibabu kuweza kusimamia muda haukutosha, walakin familia vile vile wakaamua twende India tufanye matibabu kutumia fedha za mfukoni, na hili lilisimamiwa na familia ya shukuru sana, na familia ambayo walishikana kama ndugu ya mzee Abdurazak rahmatullahi alayhi, kiongozwa na Uncle Farid Abdurazak, wakasema itaisimamia matibabu yake India bila ya idara mahakama. Walakin tulipofika India, ndugu yetu kama alivyozungumzwa ni mtu mutawadhian, humble, down to earth. Hakuweza yeye kuisukuma idara ya mahakama, lakini nikachukua nafasi hiyo nikazungumza na Sheikh Tuqian, nikazungumza na Mr. Molo, Administrative Officer na Director wa Administration ya Judiciary Nairobi. Nikazungumza nao kwa simu kwa urefu na wakakubali na wakasimamia matibabu yake mwanzo mpaka mwisho, ingawa ilikuwa ni kinyume na taratibu zao. Kwa hivyo tunatoa shukurani kubwa kwa familia ya mzee wetu Mzee Abdurazak, Mungu amweke pema, wakiongozwa na Uncle Farid Abdurazak. Mungu alipe mema duniani na kesho akhera. Vile vile tuishukuru idara ya mahakama for going out of their way to ensure that Chief Kadhi gets proper treatment as and required. Najua kuna watu wa judiciary watusikiza wako nje hapa, kuna majaji wametumwa wako hapa wanasikia Ndio tupeleka ujumbe huu. Na ujumbe wa mwisho, Chief Kadhi tumefanya matibabu kwa muda wa siku 100 India, 100 days. Ndio tukarudi hapa nchini Kenya akiwa ametibia, Mwenyezi Mungu amempatia shifa. Na yeye kama Chief Kadhi vile vile is a public servant, ni mfanyikazi wa serikali vile vile kama Chief Kadhi katika idara ya mahakama, judiciary. Kuna ujumbe ambao tumepokea leo familia, ndio nataka ujumbe huu pia kuutangaza. Ujumbe kutoka kwa rais wa nchi yetu ya Kenya, the President and the Head of State of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Na mmeona katika Twitter ametuma ujumbe vile vile. Wale ambao kwa Twitter wataona ujumbe wake kama rais, lakini amepiga simu kwa familia akisema yuko pamoja na familia katika wakati huu mzito, wakati huu mgumu. Vile vile asema Chief Kadhi alimuona na sifa ambayo haioni sana kwa wafanyikazi wengi wa serikali, nayo ni humility, tawadhu. Asema ni mtu ambaye nimemuona ana utawadhu mkubwa sana, na mwisho asema atasimama na familia, na tayari kwa wale watoto wake watatu ambao wawili wa kiume miaka 17, miaka 12 na mdogo wa kike, tayari ameahidi kuwasimamia kwa masomo yao kwanza kwa shilingi milioni 2. Apeane milioni 2 kusimamia masomo ya watoto wao watatu. Na asema Chief Kadhi ni kiongozi wa Waislamu nchini Kenya, ni mfanyikazi wa serikali vile vile. Kwa hivyo yeye kama rais wa nchi amepiga simu akawaambia familia leo, kama rais wa nchi, mbali na hizo milioni 2 ambazo atapeana zianziwe kulipia watoto fees, vile vile atasimama na familia, atasimama na watoto katika maisha yao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa jazakallahu khairan. Watoto wako hapa, lakini sitaki wasimame kidogo wakahisi. Almuhimu, Jabir yuko hapa, Ali yuko hapa, wote wawili wako hapa. Almuhimu, kama familia tunatoa shukrani za dhati kwa rais wa nchi, tunatoa shukrani za dhati kwa rais wa nchi His Excellency William Samoei Ruto kwa kusimama nasi wakati huu mgumu mzito. We're not taking for granted. We're not taking this gesture, a positive gesture, for granted. We register our heartfelt gratitude to His Excellency the President, and ours ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashekhe wanavyotufundisha katika hadithi yake, hatuna cha kuwalipa, basi ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombea Mwenyezi Mungu ampe hidaya na tumwombea mema na mazuri kama familia. Kufikia hapa, twatambua uwepo wa gavana wa kaunti yetu ya Mombasa, His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir. Wakati hauturuhusu, tungetamani uzungumze mawili matatu, utuwe radhi, but Recognize your presence as being impactful to this entire forum. May God bless you abundantly, Your Excellency. Sasa tumefikia ukingoni mwa mazungumzo ya leo ya mashekhe wetu. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashekhe hawa, na tuwaombee Mwenyezi Mungu.
Na mtazamaji, ni shughuli ya mazishi ya kadhi mkuu Sheikh Athman Abdul Halim Hussein ambaye kumbuka amefariki mapema leo asubuhi ama usiku kuamkia leo na anazikwa katika makaburi ya Kikowani kwenye kaunti Mombasa. Kumbuka familia yake imemtaja Sheikh Abdul kwamba ni mtu mnyenyekevu na vile vile pia mpenda watu. Aliteuliwa miongoni mwa waniaji watano kuchukua nafasi ya kadhi mkuu nchini, akichukua nafasi ya Ahmed Mukhtari ambaye alistaafu baada ya kuhudumu kwa takriban miaka 60. Kumbuka ni mazishi hayo ambayo yanaendelea kwenye kaunti ya Mombasa, taarifa ambayo bila shaka utaipata kwa kina katika taarifa zetu za saa 1 usiku. Naam, kwa taarifa hiyo kutoka huko Mombasa, mtazamaji, ndipo na